It's only Gachagua who can speak one term because ako na hiyo moral authority. He can speak of one term because he believes in numbers. He believes in numbers. Nimependa leo Natembeya venye ameongea. Natembeya amesema tukichukua hii serikali, wenye mmeiba pesa za umma, wenye mmeibia Wakenya pesa, tutafunga nyinyi. I can see Natembeya being a CS Interior in the coming elections. Nyinyi mkimpigia kura, watu wa Trans Nzoia, mkipigia Natembeya kura za ugavana, tena mprepare mtu mwingine mwenye atakuja kupigiwa by election. By election itafanyika hapo. So long as Matiang'i, Gachagua wachukue uongozi. By election lazima itafanyika Trans Nzoia ya ugavana. Because Natembeya will be Interior CS. Natembeya will assist Matiang'i, will assist Gachagua, will assist Kalonzo. Kufunga watu wametuibia pesa Kenya hii. No wonder that's why Sudi alikuwa anasema wakimake mistake hivi wapoteze hizi viti. If they make any mistake wapoteze hii kiti ya urais, wataoza kwa jela. Hiyo ni maneno ya Sudi, si yangu. Yeye ndiye amequotiwa akisema hivyo. It means they know what they have done. So the moment Matiang'i will form government, ama it's called Gachagua Matiang'i Kalonzo government. The moment that government will be formed, I'm telling you, Trans Nzoia people, jipange for a by-election because Natembeya ataletwa kama CS wa Interior. Natembeya will be the CS Interior. Na watu hapa watu watafyekwa, kufyekwa. Ndio mali ya umma iweze kuregeshwa. Ile pesa ya wananchi imepotea iregeshwe. That is why we don't want, we need a no nonsense guy in the system as president, so that we can have order in the country. We can fix the country. We can move forward as a country. I'm telling you what I know. I'm telling you what will confirm coming because it is gonna come. Kesho ya Tawe movement, bullshit. People, watu kutoka region ya Natembeya, Trans Nzoia County, Kitale, Sabaoti constituency kwa kina Caleb Amisi, kusanyika nyinyi wote pale, patia Natembeya solidarity. Sababu hiyo tunataka kuiona hapa venye Natembeya na control that region. Pia Natembeya solidarity, governor Natembeya ashike hapo. Because if you give Natembeya an opportunity, tuone venye mumemshangilia, venye mmeattend hiyo crowd yake, mtanyamazisha Musalia, mtanyamazisha Wetangula. Then swali inakuja, hawa watu wako na maana gani kwa serikali ya Ruto? Maana because the more you attend for Natembeya, mnamaliza kazi ya Wetangula, mnamaliza kazi ya Musalia Mudavadi. So they become politically irrelevant. So if you push Natembeya, if you attend the crowds of Natembeya, if you solidify Trans Nzoia and entire Western for Natembeya, na Eugene ashikilie pande ingine ya chini, na aka kijana huyu nani Caleb Amisi ashikilie pande ile ingine, wengine wanakuja, then mnamaliza job ya Musalia Mudavadi, mnamaliza job ya Wetangula. Hao wajamaa wawili hawatakuwa na kazi kwa serikali ya Ruto. Now, if Wetangula will not bring anything to Ruto, because Natembeya has taken over the ground. That's why we are saying that meeting, attend that meeting. Mkae kwa wingi, because politically hiyo itakuwa na message to the country. So if Natembeya will take such crowds, take the lead. If Natembeya will take that lead, kazi ya Musalia itaisha. Kazi ya Wetangula speaker itaisha. So when we say Ruto is a one-term president, you must tell me, what will Musalia bring on board? What will Wetangula bring on board? Wakisii washaondoka, hawako na Raila, hawako na Ruto. Zile kura zenye walikuwa wanategemea zinatoka wapi? Ndio Ruto akae a second term president. When we say it's a one term president, it's practical. Kikuyus voted for William Ruto 3.3 million votes Zikashinda mpaka kura za Wakalenjin. So Wakikuyu wote wamejiondoa kwa William Ruto wote 100%. Na zile kura zingine walipatia Raila Odinga zote zimetoka kwa Raila Odinga 1.3 million. So combine 3.3 plus 1.3. Hizo kura zimwage kwa candidate mwenye atakuwa kinyume na Ruto. How will Ruto make to a one term president? Nini? How will he manage to be a second term president? One term president is inevitable. Western Kenya iko slippery saa hii. Akukaliki, akukaliki. Na there is this thing hata nashindwa kuelewa. How, Ruto, did you manage to lose Cleophas Malala? That guy is a mobilizer. How did you manage to lose Cleophas Malala of all the people from UDA? He is bold, shrewd, courageous. He can do confrontational politics. Cleophas. How did you manage to lose Cleophas Malala from Western Kenya? Imagine when I'm talking of Natembeya, bado hapa chini kuna Cleophas Malala. Pande ingine kuna Caleb Amisi. Pande ingine kuna Eugene Wamalwa. Western will go, will go, go, go. How will you be a second term president? Convince me. You see, people are not with you. Coast people, people like huyu kijana sasa Omar Hassan. Omar Hassan atakusaidiaje Coast? Joe is quiet. Kutoka ile siku Joe ame criticize online TikTokers, social media team. Kutoka hiyo siku ame criticize hapo, Joe ameenda kimya. Amenyamaza kabisa. Coast will not vote for you. That's the true intelligence. Akina Mishi Mboko ndio walikuwa na mdomo hapo kuongea. Wapi Aisha Jumwa? Aisha Jumwa ako wapi? Aongea akiwa pande gani? The intelligence from Coast. Ruto has lost it, has lost the ground. That's why you cannot hear Aisha Jumwa talk. Kuna huyo jamaa alikuwa anaitwa Mwashetani from the ground. Ako wapi? Mvurya wako hapo kama masiesi. Wamenyamaza wote because the ground is not fertile for Ruto from the coast. Kuna kidogo hapa kitu nataka kugusia. Ndio niwaonyeshe venye siasa imebadilika. Wale watu nahurumia sana. Wale watu wako na kazi. Na nawaambia hapa, mnafikiriaga ni mchezo, nawaelezea hapa. Unaona huyu jamaa anaitwa Musalia Mudavadi na Wetangula wako na kibarua. Future yao imeishia hapa. Kwa serikali sasa hivi ya Ruto wako na pressure. How will you deliver Western Kenya? Hiyo ndio swali iko sahi kwa Wetangula na Musalia Mudavadi. How do we deliver Western Kenya? Ndio swali sahi iko sahi as we speaking. Si mimi nawaambia hapa, ndio swali iko State House. Tell us how we are going to deliver Western Kenya. Sasa na wewe nakuuliza, how will Ruto deliver Western Kenya when people like Sifuna, Cleophas Malala, Caleb Amisi, George Natembeya, Eugene Wamalwa, hao ni vijana, vijana mobilizers. Hao ni vijana nazungumza hapo. Musalia ni mzee, Wetangula ni mzee. Vijana wame take over position in Western Kenya. These guys have taken over Western Kenya. They are mobilizing people to one term. Arrangement ni one term. Acha niwaibie siri ingine hapa hamjajua. Sifuna is headed to one term. Yani is headed to one term arrangement, one term team, team ya one term. Hapo ndiyo anaelekea. Sifuna is joining Rigathi Gachagua. Sifuna is joining Matiang'i. Sifuna is joining Kalonzo Musyoka. One term is real. How did Ruto manage to lose Cleophas Malala? Is losing Boni Khalwale. I thought Ruto could reach out to Natembeya atengeneze uwiano mapema mapema. Sasa Natembeya is managing Malala vizuri sana. Natembeya is managing Sifuna. Luhya itakombolewa na career ya Moses Wetangula, political career ya Musalia Mudavadi imefika kikomo, imefika to the apex, imefika mwisho, imekatishwa, imekatika hapo. Chama inaitwa Ford Kenya kwisha. Musalia aliuza chama yake. So Cleophas Malala, Natembeya, Edwin Sifuna, Boni Khalwale, Saboti Member of Parliament Caleb Amisi have taken over. They will mobilize people towards team Matiang'i, team Gachagua, team Musyoka. Na nimewaambia hapa, there is no way Ruto is going to get votes in the country.